Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV, and as you can see from the title, guys, we want to talk about this lady mwenye ameweza kucommit suicide akiwa pale Saudi Arabia, na ni mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Mildred Busolo. So tutakuwa tunaangazia ni kwa nini amejinyonga, familia yake, hizo vitu. Karibu sana Jackson.
Asante sana Ivano, na kwa wale ambao mnafika hapa kwa mara ya kwanza, guys please, huyu msichana ni msichana na ambaye ametrend sana, ametrend sasa hivi kwa social media. Hii ni siku karibu ya pili ya tatu, unaona. Huyu msichana, ladies and gentlemen, inasemekana ameweza kujinyonga baada ya kupitia magumu kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anafanya kazi, na kama vile Ivano ameweza kuelezea kwamba huyu msichana ni Mwidaho ama zaidi ukipenda ni Mluya kutoka Kakamega County, sehemu inaitwa Imalinya, mahali penye Boni Khalwale anatoka, unaona. Na huyu msichana anatoka kwa village kwa jina Imusiri, na mama yake anaitwa Janet, wakati baba yake anaitwa Lisanza. Ladies and gentlemen, huyu msichana ako na age ya 30 years na alizaliwa 1994. Kwa wale mnashangaa huyu msichana alipelekwa Saudi Arabia kivipi? Alipelekwa na agent kwa jina Yasmin Recruiting Limited, na hiyo ofisi yake mwenyewe anaitwa Madam Lucy ama Lucy. Huyu Lucy mwenye uwanga anamtumia hizi visa ama ile ofisi yenye uwanga anafanya nayo kazi inajiita Al Osus Recruiting Agency na huko hivyo Saudi Arabia. Huyu madam anarani hii ofisi yake town pale Odeon, na inasemekana ya kwamba hiyo ofisi yake iko kwa building kwa jina Akbal Building na iko second floor na inapatikana Latema Road. Sijui kama mnanipata, I hope mnanipata vizuri. So ile kitu yenye iko hapa ni kwamba huyu msichana ametoka katika familia ya kimaskini na yeye akiwa Saudi Arabia ako na dada mwingine kwa jina Helen Modi. Huyu Helen Modi, ladies and gentlemen, ako Lebanon. Walienda nje ili waweze kufanya nini? Waweze kutengenezea wazazi wao nyumba mzuri, waweze kuwabadilishia maisha, kwa sababu wazazi wao hawana chochote. Hata huko nyumbani wako na kesi kubwa sana ya kifamilia yenye inahusu shamba. So hao wasichana wako na shida mingi sana, na walipoenda huko wamejaribu juu chini, wakamanage kujengea wazazi wao nyumba, nyumba yenye wazazi wao waliweza kuingia hata before iishe. So walikuwa na plan kuimalizia kabisa completely kila kitu, ndio ili wazazi wao wa enjoy. Kumbuka huyu msichana hajawahi date, huyu msichana hajawahi zaa mtoto, kwa sababu haungetaka mwanaume amchezee, na yeye ndio alikuwa anataka kubadilishia wazazi wake maisha. So wakati huyu msichana alienda Saudi Arabia, alienda kisirisiri bila hata kuambia wazazi wake. Unaona, hakutaka wazazi wajue, kwa sababu wangejua wangemkataza. So alienda chini ya maji, na alipofika kule, hiyo nyumba alikuwa anateswa sana, na hiyo nyumba inasemekana ni nyumba na ambayo alikuwa anafanya kazi kwa nyumba yenye iko na rooms 11, na alikuwa anasugulishwa hadi ukuta. Just imagine. Na alikuwa anafanya kazi bila kukula. Huyu msichana hata si mara moja, kuna wakati huyu msichana alilazwa hospitalini kwa sababu ya hydration, inaitwa dehydration, kukosa maji na kukosa chakula kwa mwili. Na wakati huyu msichana alitoka pale, alikaa kateseka kateseka. Kuna siku alitoroka, na alipotoroka polisi walimsaidia na wakaweza kumpeleka hadi kwa ile ofisi na ambayo iko huko, hii inajiita Al Osus. Na wakati huyu msichana alifika huko hivyo, alipatana na wanawake huko ambao ni hatari. Kwanza huko hivyo kwa hiyo ofisi kuna mwanamke kwa jina Paris Ben. Huyu Paris Ben huyu wakishirikiana na mwanaume kwa jina James Gitau.
Hawa watu, wacha nikwambie, uwanga wanapiga wasichana makofi na mangumi, wanawapiganga vibaya sana. Wakisikia tu msichana ati hataki kazi, hawatakangi kujua hata ni nini imefanya huyu msichana atoke kwa hiyo nyumba. Na wakati walipigia mdozi wake akakuja kwa ofisi, waliingia kwa ofisi ndani, wakaanza kukoroga Kiarabu na mwenye ofisi. Kidogo msichana akaitwa na akaambiwa, "Okay, yala, Mildred, no problem, yala, come, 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 now everything number one, now mwah, everything fi mama mushkil, you go, everything now okay." Huyu msichana alirudi kwa hiyo nyumba, wacha nikuambie, akidhani ya kwamba mwanaume amekubali kuchange. Mateso ilizidi mpaka huyu msichana akafika mahali akaamua kujiua. Na katika conversation guys, tuliweza kuweka hizo conversation kwa wale ambao mjaona video yenye tumefanya conversation, na hizo messages ziko pale, zinaonyesha vizuri sana hao wasichana, ama zinaonyesha vizuri hao wasichana wakichati na huyu msichana akisema sasa mahali imefika anataka kujiua, kwa sababu agent alikuwa shamblock kila mahali na alikuwa amefika mwisho. Na usisahau ya kwamba wazazi wa huyu msichana wako na ugonjwa, unaona, ni wagonjwa wote. Mama ako na ugonjwa wa sukari na baba ni baba na ambaye ako pia na TB. So you can imagine hiyo ugonjwa yote, na huyu msichana akijaribu kuimagine anateswa, ako karibu kukufa. Huyu msichana aliona tu ni heri ajiue, na hatujui kama ni kujiua ama ni kupigwa alipigwa ama ni kupigishwa alipigishwa ugonjwa nini kwa ukuta. Sisi tuna assume tu ya kwamba alijinyonga, lakini tunaomba ile siku atafika Kenya postmortem ifanywe, ndio ili tuweze verify kama ni ukweli huyu msichana alifanya nini, alijiua au vipi, Ivano?
Yeah, so guys, hapo hatujui msichana maybe aliwekewa sumu alafu akamdanganyishia amejinyonga, ama maybe yeye ndio alijinyonga, lakini ukiangalia hizo conversation vile alikuwa na chat na marafiki wake ni kama tu alikuwa amefika mwisho, wazazi wake ndio hao, yeye ndio first born, sister yake ndio huyo Lebanon. Yaani guys, ni kitu inauma sana, ni kitu imehuzunisha kila mtu, kwa sababu hata ukiangalia pale wazazi wake hata utawaambia aje, agency ishafungwa, eh? Hiyo mwili itafika aje Kenya? Lazima watu waende kwa Ministry of Foreign Affairs. Wazazi wake ni wale watu wenye hata watu wako huko Kakamega, eh? Yaani ni mzigo ambao ni mzito sana guys, lakini guys, kwa kweli kama Mildred ni yeye alijinyonga, wacha hiyo hiyo ikuwe kesi ya mwisho please. Kujinyonga hata kama umefika mwisho, mimi nasemanga mali unasikia umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaingililianga na anaanza kukubariki, kwa sababu wakati ambao unaenda kujitoa uhai na bado uko na mikono, uko na nini, eh? Hata kama utarudi Kenya ukiwa kiwete, hata kama utarudi Kenya ukiwa aje, eh? Bora hujakatwa mikono, my friend, you can be in a better tomorrow. So hata kama kuna mtu atasikia hii video, tafadhali wa Kenya, msichukue mkondo wa ati umefika mwisho, maybe Mwarabu anakutesa, maybe wazazi wako, maybe your boyfriend, maybe nani, maybe wazazi wako. Usiwahi chukua. Na hii sio kesi ya kwanza ama ya pili ya wasichana kujinyonga Saudi Arabia, na sijawahi jua ni kwa nini ni Saudi Arabia tu peke yake. Wasichana huwa wanajinyonga tu Saudi Arabia, ukisikia tu ni Saudi Arabia. Why? Hmm? So mimi nataka muniambie ni kwa nini guys, na mcomment hapa kwa comment section ni nini yenye mnaweza kuwa mnaona ni kwa nini Mildred alifanya hivyo, na pia nyinyi maagent. Ndio maana guys nawaambianga kuna watu watachomeka na moto sana. Muombe sana mpate moto ikiwa imezimika ile siku yenye mtakufa, kwa sababu guys, agent mnafanyisha wasichana kazi mingi. Wewe unalipwa pesa mingi kuliko hata msichana mwenye anaenda kufanya kazi. Msichana akishapanda ndege pale Jomo Kenyatta International Airport, unaenda unamwacha, unasahau na yeye kabisa. Msichana hata anakupigia simu akusalimie, we una decline, eh? Msichana muna guys, hizi ni vitu zenye tunaongeleleanga kila siku. Munaonanga hata watu wengine wanafikanga mwisho, mtu anaona tu arekodi tu Mwarabu akimrape, eh? At least hiyo video aishare iende viral, ndio agent yani ndio agent asikie yes, ni kweli amekuwa akirepiwa kwa ile nyumba, eh?
Imagine unaambia agent, agent, mi narepiwa kwa hii nyumba, tafadhali nibadilishie kama itawezekana, eh? Agent akisikia hivyo anakukulisha block. What next? Hujui kama huyo mtu ni mgonjwa, hujui kama huyo mtu atakupea mimba, uliwe kwa nchi ya wenyewe. Unaona, afadhali urecord video ionekane na evidence. Na mnajua kurecord Mwarabu ni kubaya, una record at your own risk. Ni wangapi wenye wameshikwa? So please, agent, mimi what I can say, agent na our parents wao ndio wanachangia sana vifo za wasichana Gulf, kwa sababu unapata mzazi atakuitisha pesa mingi, mzazi atakustress. Aya, maybe huyo agent umepata shida, akutaki kukusaidia. Mimi hata unaona sasa kama wazazi wa Mildred ni wagonjwa, mimi hata utaanzia aje kuambia mtu fulani amejinyonga Saudi Arabia, mtoto wako hata hujawahi muona. Yaani guys, wacheni niwaambie kifo ni kibaya sana. Yaani mtu alienda akunanga, yani unasikianga ni kama dunia imefika mwisho. Msichana wako alienda akiwa mzima, anarudi akiwa maiti, akiwa amewekewa makaa. Sijui kama mlionanga vile mwili inatokanga Gulf, akiwa amewekwa kwa box, makaa imewekwa hapo ndani, eh? Saa zingine wanaletangwa tu na wanakuanga wamerapiwa na nini za white. Ni kama kuwekwa kwa kamfuko kengine ka white. Hakunanga mzigo mzito kama huyo. Yaani mtu alienda Gulf akiwa mzima, lakini anarudi akiwa, yani akiwa maiti kabisa. Mtoto wako hutawahi muona amekufia wapi, amekufia Gulf. Alifanya nini? Ati alijinyonga. Anyway guys, acheni tugoje postmortem tuone, lakini mimi Saudi Arabia tumeanza tena na vile tulikuwa tumetulia. Anyway, Jackson.
Yeah. Ebu kwanza Ivano nakula before what, ebu nataka uguzie historia ya NEA. Ebu nataka uguzie historia ya NEA. Nataka uguzie historia ya NEA. NEA inacheza, ina play part gani kwa hii issue ya hawa wasichana wa Gulf ama hii ama for those people who don't get it, NEA is a National Employment Authority in Kenya. So unaweza tuelezea NEA ni nini so that tuweze kuona kama wanasaidia chochote. Yeah.
Okay, Jackson unanisikia?
Yes.
Okay, NEA ni wale watu wenye wanapea what, like kama mimi nikitaka kufungua agency yangu lazima niende kwa National Employment Authority Company ndio waweze kunipea license. So NEA ni wale wenye wanapeana license, lazima ukuwe fully registered kwao ndio ufungue hiyo agency. Yani wao ndio wanapeana license, yani wanapea agency license ya kufanya kazi.
Yeah, so mmeweza kusikia guys. So inamaanisha kwamba for you to become an agency, you need to meet all the requirements. Isn't it?
Yeah.
Yeah, so guys, unapo meet hizo requirements, kuna wale na ambao huwa wanaonyesha NEA ya kwamba we meet them, but when we come to practical, they don't. They are not even close to meeting the expectations zenye na ambazo, you know guys, kuna rules nyingi sana na kuna zile sign karatasi pia au ma agency wanga wana sign na copies. Hizo copies zinasema vizuri kabisa kabisa, ndio ili uweze kukuwa fully registered ni lazima uonyeshane ya kwamba Saudi Arabia kuna ofisi nyingine yenye utakuwa unamwagia hawa wasichana, na lazima uprove ya kwamba kwa hiyo ofisi kuna Wakenya wenye na ambao wanafanya kazi huko, wenye na ambao wanaweza translate Kiswahili ama Kizungu ama waelezee hao wadosi chenye wanapitia kwa hiyo nyumba, kwa sababu msichana anapoenda huko na ikue labda hiyo ofisi ni Waarabu tupu, itakuwa ni vigumu, kutakuwa na communication barrier yenye na ambayo communication barrier yenye itakuwa between huyu msichana na huyo mwenye ofisi. Kuna wengine washikangi Kizungu ya Mwarabu, unaona? So ni lazima kukuwe na mtu pale mwenye na ambaye anaweza translate Kiswahili kwa Kizungu ndio ili huyu mdozi aweze kujua huyu msichana ni yapi anapitia. So kuna Wakenya wameenda huko, na baada ya kwenda huko kazi yao wako pale kurepresent Wakenya, lakini wanapofika pale wanageuka Wakenya. Kwa sababu ya nini? Wanafanyishwa kazi masaa kidogo, Friday na Saturday wako off, ama Friday na Saturday wako off, hawaendangi kazi. So you can imagine how wanaenjoy huko wakati wasichana wako kwa manyumba wanatesekea huko kwa manyumba. Sasa wanaanza kuwageuka, wanaanza kusaidi na hao wenye ofisi badala wa side na Wakenya wenzao. So ndio kwa maana tuko hapa guys, tumeamua kuanika hizi ofisi wasichana wote. Saa hii nimeletewa kesi nyingi sana kwa meza saa hii. Wasichana paka kuna wengine paka hata walipoteanga hata kitambo, sijui hata wajulikani wako wapi. Guys, tutakuwa tunaleta hizi story hapa tuweze kuanalyze hizi story vizuri muweze kuelewa. But for now chenye tunafanya ni kwamba tumesema tulete hii story guys, muweze kuona vile na ambavyo huyu madam wa Yasmin ama kwa jina Lucy ameweza kufanyia mtoto wenyewe. Na usisahau ya kwamba wazazi walikuwa wanasikia hizi stori za vifo kutoka kwa watu, na agent mwenyewe ndio alikuwa anafaa kupigia hata wazazi simu awaelezee. Hebu imagine story Saudi Arabia, wasichana wa nyumba imagine ndio wanajua group, wanajua hao ndio na watu wa kwanza kujua kwamba msichana amekufa, wanakuja kudiscuss kwa group, alafu kuna snitch ambao wanakimbiza wanaenda kupelekea huyu agent maneno, unaona. Na agent wakati anapigia familia wakuje awaelezee, anatuma mtu na huyo mtu anakutana na wao kwa wapi? Kwa hoteli huko ndio mtu tu anatuma tu mtu tu aende waelezee huko kwa hoteli. Yeye mwenyewe hataki kuonekana, hataki wa familia hata wajue ofisi yake iko wapi. Na pia ukiangalia pia kwa mtandao, ofisi nyingi sana zimejidisplay kwa mitandao. Unaona, unakuta mtu ana advertise kazi yake, lakini hii Yasmin my friend, hakuna mahali utaipata, hakuna mahali utaipata kabisa kabisa. Hawataki hata kujulikana, sijielewi ni nini inaendelea. Hawana website, hawana chochote, hawana kitu yoyote, hakuna mahali unaweza wapata. Tumekuwa na wakati mgumu sana kuongea na wao, na sasa hivi familia inalia, inasema ya kwamba ikiwapigia simu wanasema hey, wachaneni na mimi, nimeanikwa kwa mtandao, wachaneni na mimi, nimeanikwa kwa mtandao. Sasa familia wanakujania wapi na watu wa kuanikana? Watu wa kuanikana wanaanika tu mtu yoyote mwenye na ambaye anakosea, lakini wewe kama agent lazima usimame na familia, hata kama umeanikwa lazima umalizie tu kazi yako, sababu wewe ndio ulipeleka mtoto, wewe ndio uliuza huyo mtoto, ulishakula faida yake. Sasa hivi amekufa kwa sababu yako, mbona usicommunicate na familia? Hiyo ndio swali ya familia, na familia wanataka justice, wanataka answers from you Lucy, kama una watch. So I hope umenipata vizuri. Kuna kitu unataka kumalizia mami tukifunga?
Hapana.
Yeah, so guys, I hope umeweza kunipata vizuri. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Sisi tumejaribu juu chini, lakini nyinyi muache maoni yenu hapa hivi, mtuambie nyinyi mnaonaje hii kifo ya huyu msichana kwenyu inawafunza nini, ama mna maoni gani kuhusiana na kifo cha huyu msichana kwa jina Mildred? So guys, thank you so much for being together with us, for supporting us. Please subscribe to the Ivano TV if you haven't, please. Tafadhali. Na mlike na mwache comment na tutashukuru sana guys. Thank you so much. Until next time, God bless you. Bye bye.